Rejoinder. Karibu.
Majibu ya mawakili wa serikali kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nianze na hoja iliyo kwamba maneno niliyoyasema ni dharau ya mahakama. Mheshimiwa Hakimu, nilikuwa na nukuu maneno yaliyoandikwa na jaji mkuu aliyekuwa jaji mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Barnabas Albert Samatta. Hayo maneno kwamba mahakama dhaifu ndio chanzo cha ukiukwaji wa haki za watu ni maneno ya Jaji Mkuu Samatta. Mimi nimeyanukuu tu, na kama itakupendeza mheshimiwa, naweza nikatoa, kwa sababu niko gerezani, siji na hakuna photocopy kule, ningekuletea photocopy ya hiyo alikoyatoa. Title yenyewe inasema "A judge who is not independent is not a judge." Jaji asiyekuwa huru sio judge. Na mle ndio akasema mahakama dhaifu ndio chanzo cha watu kukosa haki. Na hoja yangu ni kwamba mheshimiwa, na ni hoja sahihi kabisa, mahakama yako isikubali kuwa dhaifu tena, isikubali ili ahirisho. Ndio ilikuwa hoja yangu. Sasa kama kumnukuu jaji mkuu wa Tanzania ni kukosa nidhamu mahakamani, then I'm guilty as charged. Lakini mimi sidhani kwamba ni kosa na haijawahi kuwa kosa. Mheshimiwa, mimi niko gerezani. Kwa unapoambiwa na wakili wa serikali mkuu kwamba mimi natisha mahakama, mimi ambaye niko Ukonga Central Prison, Central Prison manake ni jela kuu inayonyonga watu, ni maximum security prison. Huyu mtu mmoja ambaye yuko kwenye maximum security prison amewekwa na watu waliohukumiwa kufa, analindwa kama anavyolindwa hivi. Nawezaje kutishia mahakama yako tukufu, mheshimiwa? Nawezaje kutishia mahakama yako kama sio maneno ya bure tu ya mawakili wa serikali? Mheshimiwa, hoja ya kwamba maombi haya ya ahirisho yasiyoisha ni abuse of the court process ni hoja sahihi kabisa. Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu, naomba uwe jaji na kuombea vizuri. Abuse of the court process, kama ambavyo amesema wakili wa serikali mkuu akinukuu Black's Law Dictionary, akinukuu kesi ya Ladwa versus Ditesh Ladwa, matumizi ya utaratibu wa kimahakama ambao sio wa kawaida na sio sahihi. Hebu tuzungumzie hiyo. Matumizi sahihi ya mahakama kwenye kesi hii hapa tulipo ilikuwa nini? Wamemaliza ushahidi Long ago kukusanya ushahidi. Na hiyo unakumbuka mheshimiwa, rekodi ya mahakama yako tukufu itaonyesha, na hii ya kumaliza ushahidi ilikuwa ni vita. Ushahidi haujakamilika ilikuwa another vita. Lakini finally walisema tumemaliza, tumekamilisha ushahidi. Wakaiambia mahakama yako tukufu tumeshapeleka faili kwa DPP. Wakaiambia mahakama yako tukufu faili limeshasomwa na DPP ameandikiwa legal opinion. Sasa utaratibu sahihi na proper ukifikia hapo, utaratibu ambao ni sahihi na utaratibu usiokuwa wa matumizi mabaya ni kwamba unapeleka information Mahakama Kuu. Ndivyo sheria inavyosema. Wamefanya hivyo? Hawajafanya. Hawajafanya. Utaratibu sahihi wa mahakama ni upi? Mahakama inaposema tarehe ijayo mje mmejiandaa, tuje tusome committal information, mlete mje mmejiandaa, tuje tumalize hii kazi, muwe mmeshapeleka information hiyo. Utaratibu usiokuwa abusive of the court process ni kwa mawakili wa serikali kuja wamejiandaa kama walivyoamriwa na mahakama. Wamefanya hivyo? Hapana. Wanakuja na visingizio tena. They have not respected your court orders. They have not done what the law says they should do. And they have the temerity to say, mimi nayedai utaratibu ufuatwe, naomba sympathy. Mi naomba justice. I'm demanding justice, not sympathy. Mimi ndio kila nikisimama utaratibu ufuatwe. Haufuatwi. Haufuatwi kwa sababu hawa mawakili wa serikali, they are interested in dragging this thing. Na wakidrag, nani anayeumia? Nani anayeumia? Ni yule anayekaa na waliohukumiwa kinyongo. Mimi. And that is not right. Kwa hiyo, if anything, hiyo tafsiri ya abuse of the court process inawashtaki wao kwa sababu hawajafanya yale ambayo sheria inasema wafanye. Kila siku hapa ahirisho, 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 ahirisho. Itaisha lini mheshimiwa? Ina maana kwamba wakitaka kufanya hii ahirisho ahirisho 20 years, tutaendelea. Mahakama yako haina namna ya kufanya. They can go on ad infinitum. Hiyo sio sheria ninavyoifahamu mie mheshimiwa, na amesema sahihi kabisa. Mimi sio mlei, mimi sio mlei. Kwa hiyo hujakosea, kwa sababu sio mlei mheshimiwa. On the basis of Abdallah Kondo, na Abdallah Kondo imesema juu ya mahakama yako, mamlaka, your inherent powers. Mahakama ikichoka kuahirisha, I think there is that statement. When the court tires of endless adjournments, should dismiss the charges, discharge or acquit the accused person.
Huo ndio utaratibu usiokuwa abusive, ili kuzuia hawa mawakili wa serikali kuendelea kuchezea haki, kwa sababu hivi wanavyofanya wanachezea haki, wana abuse utaratibu wa kimahakama. Ni ajabu mheshimiwa, if I may add, ni ajabu kwamba hapa ni mshtakiwa ndiye anayedai apelekwe Mahakama Kuu akashtakiwe, kama mahakama itaona ana hatia anyongwe. Ni mshtakiwa ndio anayesema twendeni huko. Hao waliomfungulia mashtaka. Mheshimiwa, hili swala la kuomba sympathy analirudia rudia sana, na kama inawezekana, kama ana masikio ya kusikia mheshimiwa, naomba nilimalize once and for all. Mimi siombi sympathy ya mahakama yako tukufu. Ninataka haki. Haki tu. Twendeni tukapambane. Si mnataka? Simefungua kesi ya uhaini? Pelekeni taarifa kama sheria inavyotaka. Pelekeni mahakama taarifa Mahakama Kuu.
Naona sisi tumereply, hata kufanya rejoinder. Sasa anaanza kutupa maagizo. Yaani sasa kama mahakama yako itaridhia hayo maagizo anayotupa, kama yataingia na sisi tunaomba tuyajibu. Kama ana mamlaka ya kutupa maagizo au hana. Yaani mimi naomba aiaddress mahakama kwenye kile tulichokisema. Hii ni rejoinder. Na narudia tena, yeye sio lay person. Ajibu kile si tulichokisema. Ndio anachokijua kwenye rejoinder kisheria. Sasa yeye anaanza kutupa maagizo. Sisi mnataka. Yeye kaomba twende mahakama kuu, sisi tumemwambia tuko tayari kwa ajili ya mahakama kuu. Kwa mheshimiwa, sisi tuko naomba tujibu tulichokisema. Sio anaanza kutupa maagizo tena akituangalia sisi, yani azife tena amegeuka mahakama kutupa maagizo. Sisi tujua na address mahakama. Mheshimiwa, tuko tunaomba ajibu tu zile. Alete rejoinder.
Mheshimiwa, wala siwapi maagizo.
Unasemaje kuhusiana na pingamizi?
Sina mamlaka hayo mheshimiwa. Mimi ni mfungwa tu. Condemn. Nachosema ni kwamba
Unasemaje haya niliyoyaandika? Pelekeni information High Court.
yes.
Anasema hayo ni maagizo.
Sio, hayo sio maagizo.
Unayasemaje?
Hayo ni yanayotakiwa na kifungu cha 262(6) ya sheria ya nini?
Wakili Katuga?
Mheshimiwa, mimi nilichokuwa nakisema hayo maagizo anayatoa hakuyatoa mwanzoni, ambayo tungepata nafasi ya sisi kuyajibu kwa mujibu wa hicho kifungu.
Okay. Rejoinder.
Yale kitaja hicho kifungu, ila hakutupa maagizo.
Okay.
Alisema walitakiwa kufanya hivi. Ile ni duty ambayo imetolewa kisheria. Alivyoisema si tukaijibu kwamba ukisoma hiki soma na kifungu hiki. Hii ni general rule, kuna exceptions. Kama kuna maombi haya ndio exception yake, tulijibu hivyo. Sasa hajibu huko, anaanza kutupa maagizo. Angetupa kipindi kile wakati wa reply yetu, tungemwambia we huna mamlaka, omba mahakamani, afu mahakama ndio itupe maagizo. Kwa hiyo sasa akileta sasa hivi tutaiomba mahakama yake tumjibu sasa hayo maagizo anayoyatoa anatoa wapi, kwenye sheria gani, mamlaka gani aliyokuwa nayo. Ndio tunachokisema. Ajikite kwenye tutakuwa tumalize mheshimiwa na tutakuchosha.
Yeah, tumalize hili.
Naomba niendelee mheshimiwa.
Yeah, tumalize, ngoja nitoe maelekezo.
Naomba niendelee. Yes.
Toe maelekezo.
Yes.
Jikite sana kwenye rejoinder, kile walichokijibu upande wa mashtaka.
Yes.
Lakini pili, unapojibu hoja niangalie mimi. Sawa sawa?
Sawa mheshimiwa.
Usiangalie public wala upande wa mashtaka. Niangalie mimi. Sawa sawa?
Sawa.
Yeah.
Sasa mheshimiwa, mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kifungu cha 262(6) is a general provision, ni kifungu cha jumla na kinatakiwa kusomwa subject to kifungu cha 194. Kwa hiyo siangalie tu 262(6), angalia vile vile 194, hoja iliyotolewa na mawakili wa serikali. Mheshimiwa, naomba urejee hicho kifungu, ujiridhishe kama hicho kifungu kina uwezekano wa kuwekewa masharti na kifungu kingine, especially kifungu cha 194. Kwa macho yangu mheshimiwa, nachokiona na nilikusomea mwanzoni, pale ambapo mkurugenzi wa mashtaka au afisa mwingine baada ya kusoma faili la polisi na taarifa za wanaotarajiwa, mashahidi watarajiwa, anaamua kwamba ushahidi uliopo unawezesha kumweka mtuhumiwa mahakamani for trial, he shall, huyo DPP ataandika au atasababisha taarifa iandikwe. Aidha ataandika yeye au atasababisha iandikwe, kusababisha iandikwe na maafisa wake hapo. Atasababisha iandikwe taarifa kwa mujibu wa sheria na ambayo ikisha sainiwa na yeye, itawasilishwa pamoja na nakala tatu za kila taarifa ya maandishi ya shahidi, maelezo ya shahidi kwa mujibu wa kifungu kidogo cha 4, ikiwa ni pamoja na nyaraka yenye ushahidi inayoelezea ushahidi, nyaraka inayo containing the substance of the evidence, nyaraka inayoelezea ushahidi wa shahidi yeyote ambaye hajaandika maelezo. Hiyo ndio kifungu cha 262(6) unachoambiwa hiki ni cha jumla jumla, kinahitaji kisomwe subject to 194. Twende kwenye 194 mheshimiwa.
Endelea.
164. Notwithstanding, bila kujali sheria nyingine yoyote iliyoandikwa, kabla ya kuwasilisha mashtaka au taarifa au katika hatua nyingine yoyote ya mashauri kwa mujibu wa sheria hii, mahakama inaweza, kunapokuwa na maombi ya upande mmoja ya mwendesha mashtaka wa serikali, inaweza kuamuru hizo witness protection measures. Sasa mheshimiwa, Mahakama inayozungumziwa hapa ni ipi? Wao wanasema ni High Court. Sawa. Wewe unajuaje mheshimiwa? Manake umeambiwa sana juu ya High Court, High Court, High Court. High Court, High Court, High Court. Na yote uliyoambiwa ni maneno ya from the bar, from the public bar. Wewe unajuaje? Umeonyeshwa nini ya kukuridhisha kwamba unachokisema ni kweli?
Unasemaje?
Mheshimiwa, sijui, tunaomba tuwe guided na mahakama yako. Kwenye rejoinder huwa ni kile ambacho kakileta kwenye in chief tumejibu. Yeye ndo ana rejoin from kile tulichokijibu na kile alichokileta kwenye. Yaani swala la kwamba hatujaleta proof yoyote ya kwamba shauri lililoko Mahakama Kuu litaamuliwa tarehe 4. Mheshimiwa, haikuletwa wakati wa in chief yake ya mapingamizi yake. Sisi hatukusemea chochote wakati wa tuna reply. Sasa anaanza kuleta sasa hivi kwamba upande wa jamhuri hatukuleta uthibitisho wa hiyo kesi ya Mahakama Kuu. Sasa tunakuwa hatupati muda wa kulijibia hilo. Angelileta na sisi tuweze kulijibu. Huu ndio utaratibu wa kisheria mheshimiwa. Sasa kila sasa kwenye rejoinder anaanza kuleta vitu vipya, tunaweza tukajikuta mheshimiwa siku nzima. Kwanza tunavunja utaratibu wa uliowekwa kisheria. Tunaita in chief, reply, rejoinder. Na tunaendelea kumtem kwamba ni accused person ambayo sio layman wa sheria. Kwa hiyo hizi taratibu zote anazijua. Swala la kwamba hatukuleta proof ya kesi inakuja tarehe 4 lingekuwepo, lina majibu mheshimiwa. Sasa hivi hatuwezi kujibu. Kwa mheshimiwa, mimi naomba ajikite kwenye rejoinder, ajikite alichokileta na tulichokijibu. Mbona hatukupinga kitabu hiki? Kwa sababu alikileta. Ndio hayo mheshimiwa, tulikuwa naomba tuwe guided kwenye hili.
Mheshimiwa, kama nimemwelewa sawa sawa na nimeandika aliyokuwa anazungumza wakati anajibu, amerudia na kurudia na kurudia kwamba tumepeleka maombi Mahakama Kuu, tunasubiri majibu. Tumepeleka maombi Mahakama Kuu, tunasubiri majibu. Ni Mahakama Kuu, ni Mahakama Kuu, ni Mahakama Kuu. Sasa kama ni Mahakama Kuu, ninauliza mheshimiwa, hii tumepeleka nani? Sisi tunajuaje? Mahakama yako tukufu inajuaje? Kwa sababu najibu nani hoja kwamba wamepeleka Mahakama Kuu, hawajaleta kwako, hujui. Mahakama hii, na hii nafikiri ni muhimu mheshimiwa. Mahakama hii kwa kifungu cha 194 wapi imeandikwa kwamba wakipeleka maombi ambayo hawajayaonyesha mahakamani, mahakama yaahirishi mashauri hapo? Imeandikwa wapi hapo? Kwamba once tukishaenda sisi High Court, mahakama hii inasimama, ili tujue kweli kwamba kifungu cha 262(6) ni kifungu cha jumla kinatakiwa kifuate hayo masharti ya 194. 194 inazungumzia wapi kwamba proceedings mahali pengine zitakuwa stayed? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo hii kwamba hatuendi mbele kwa sababu kuna shauri Mahakama Kuu, Kifungu cha 262(6) hakiwezi kikasimamishwa kusubiri jambo ambalo halipo mahakamani. Anachosema hakipo mahakamani. Hakipo mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu hakipo mahakamani, mheshimiwa, hiyo sio sababu ya kuahirisha.